Na mtazamaji, tuangazie sasa kaunti ama habari za kaunti ambapo baadhi ya wakazi wa mitaa saba ya mabanda katika kaunti ya Kilifi watafaidika na shilingi bilioni 1.2 za kufadhili miradi ya miundombinu chini ya awamu ya pili ya mradi uboreshaji wa mitaa ya mabanda humu nchini. Taarifa hii ni katika mseto wa kaunti.
Asilimia 50 ya miradi hiyo inafadhiliwa na Benki ya Dunia na kutekelezwa na serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi. Imekamilika na inatarajiwa kufikia tamati kufikia mwisho wa mwezi Februari mwakani.
Construction of roads, footpaths, drainage works and street lighting and water supply ya Kilifi ni lot 1 ilianza Februari mwezi wa pili tarehe 25 na itaisha Februari 25 mwaka ujao.
Kwingineko, ujenzi wa barabara ya zaidi ya kilomita 330 inayounganisha Lokichar na Nadapal, ambayo ni sehemu muhimu ya mradi unaopaniwa kuimarisha biashara kati ya Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia, utakamilika katika muda wa miezi 2 ijayo. Hii ni kulingana na katibu katika wizara ya uchukuzi, Mhandisi Joseph Mbugua, aliyezuru kaunti ya Turkana kukagua miradi mbalimbali ya serikali.
Around 330 kilometers of road is fully constructed with various facilities like social amenities along the road. We have schools that have also been improved under this specific project, hospitals. We also have support on the market for cattle for this community. We have bridges that are a challenge then, but now have been resolved. And of course, the entire town now has a facelift that everyone do appreciate, including the lighting system. Our proposal was to do our road up to the Nakadok, but I appreciate there is 11 kilometers which have got some challenges, especially on security, and that has been held. So we are still in discussions on how to conclude our 11 kilometers.
Hatimaye jamii ya Torobek inayoishi katika maeneo mbalimbali humu nchini inaitaka serikali kuwatambua kama mojawapo ya jamii zilizotengwa nchini Kenya.
Sisi kama jamii ya Torobek tunaiomba serikali iweze kutupatia code ambaye inatambua sisi kama jamii ndogo katika nchi yetu ya Kenya.